Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Pacome Zouzoua ana viblichi blichi hivi.
Sijui umri umeenda au
Amna. Ah, we Pacome ana falsafa moja ya mpira ambao watu wengi hawaijui. Nipe chafu nikupe safi. Yaani we Pacome mpigie pasi popote alipo, mbaya kiasi gani, anakurudishia pasi imenyoka. Nipe chafu nikupe safi. Ile ni falsafa yake. Unajua Pacome watu wengi tunamdharau tu bure, lakini yule jamaa hana quality ya kucheza Tanzania. Yaani tena Yanga wamlinde sana ule mshikaji. Kuna baadhi ya vilabu vikimuona habaki. Kwa mfano Manchester inayohanyahanya haya, ukimchukua huyu Chelsea, wakimuona Manchester City wakimuona jamaa hawezi kumwacha kwa sababu
Mbona kama unatupanga Pacome MCHOME.
Sasa nakupanga nini? Quality yake sinaonesha. Unajua hivi mchezaji wa Simba ambaye mwenye kiwango cha Pacome ni nani?
Sio namlinganisha na Chama.
Chama so huyu anayelinganishwa. Unajua sasa hivi Chama kinachomtokea labda watu wengi wakijui. Waswahili wanakuambia mbwa ukitaka kumuua mtafutie jina baya. Unajua kitendo cha Chama kuanza kuwekwa benchi, unaelewa maana yake? Chama anataka kuachwa. Kwa watu wanaandaa mazingira kwamba ionekane Chama kiwango kiliisha, Chama kiwango kibovu, na ndio maana anakaa benchi. Kwa hata ikifikia hatua ya kuachwa, mashabiki tusilalamike kwa sababu Chama ndo kipenzi cha mashabiki. Lakini Chama kuingia makundi ni juhudi zake, unajua. Tumecheza kule Zambia, Chama katia goli mbili kwa mguu wake. Tulikuwa tushakufa ile mechi. Bila quality ya Chama tungeenda wapi sisi? Lakini leo hii Chama anakaa benchi, Saido hana on target, sikumbuki ni lini alipiga on target kwenye haya mashindano. Lakini Saido anacheza dakika 90, Chama anaanza benchi. Ina maana ndo ule ule nilichokuambia kwamba mbwa ukitaka kumuua mtafutie jina baya. Kwa kinachoendelea sasa hivi wanataka kumpa jina baya Chama ili atakapoondoshwa watu wasilalamike.
Sasa kwa nini wamuondoshe ili hali kiwango chake bado kipo, wana Simba mnamhitaji?
Sasa inawezekana Simba ukamhitaji mchezaji lakini viongozi wasione kama ana msaada. Lakini mimi nadhani kabisa Chama akipata good time nzuri ya kucheza, Chama bado ana kitu. Huwezi kufananisha Saido. Unajua pale Simba kuna wachezaji wanaweza kukaa na mipira. Chama ana kitu mwanangu. Chama ni mchezaji. Chama wakijichanganya akakutana Chama na Pacome. Wakajichanganya wakamwacha mba, wananchi wakamkamata. Chama njoo tukufariji, tumeisha. Yule jamaa bado ana kiwango sana. Kwa mimi nadhani ni wakati sahihi wa uongozi, kama wanahitaji kufuzu, waachane na Saido mambo ya kwanza, waachane na Onana mambo ya kwanza, wamwanzishe Chama, wamwanzishe Fili, winga kaikibu, winga kaifili na Chama wana asili ya kupishana wale watu. Combination inakubali, Baleke atatia magoli. Lakini kama utamng'ang'ania Saido ambaye kila touch anapoteza, hawezi kukaa na mpira, hawezi kusababisha faulo, hawezi kufanya chochote, tutapigwa tena.
Napigwa tena. Haya, tumalize kabisa na Young Africans. Unaona nafasi ya kuweza kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata kwa kila ambacho mpaka sasa hivi michezo ambayo imebakia, lakini pia michezo ambayo wameweza kucheza?
Yaani kwenye ile kundi la Yanga yeyote ana nafasi ya kufuzu. Kwa sababu mtu wa kwanza ana pointi 5. Mtu wa pili ana pointi 4, si ndio? Mtu wa tatu ana pointi 3, mtu wa mwisho ana pointi 2. Ina maana tofauti ya mtu wa kwanza na wa pili ni pointi 1. Wa pili na wa tatu pointi 1. Wa tatu na wa nne pointi 1. Wa kwanza na wa mwisho ni pointi 3. Ina maana watu wakikutana, huyu wa mwisho akimfunga wa kwanza anakuwa amelingana pointi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye lile kundi ni kundi gumu. Unajua ukiangalia aggregate ya umri wa Madiama ni miaka 22. Aggregate yao. Maana wana kundi la vijana ambao wana uwezo wa kukimbia dakika 90. Kwa hiyo Yanga iko kwenye kundi gumu. Ukiangalia Cairo, Misri ndo Al Ahly ndo watu wa fitina wa fitina wa fitina. Ukimwangalia Belouizdad wa Arabu watu wa fitina wa fitina wa fitina. Wanabaniwa marefu wanakuwa upande mwingine. Kwa hiyo Yanga ana wakati mgumu kiukweli. Anahitaji maombi.
Anahitaji maombi.
Maombi tuwaombee. Inshallah wale marefa wanaotoka misikitini kusali waje wachezeshe zile mechi, anaweza akapata chochote kitu.
Ila mbali na hivyo
Wanajitahidi, wana quality ya kufuzu, wana wachezaji, lakini marefa waga wanawaua. Kwa hiyo hata kama anaweza akatolewa, anaweza akatolewa kwa nguvu tu ya pesa na nguvu ya mamlaka ambayo timu zingine walizonazo basi.
Mchezo wa juzi ulilalamika sana, kuna video zinasambaa, umelalamika sana, umevaa jezi ya Simba lakini pia unalalamika kwa Yanga Afrika kuweza kupata matokeo ambayo aliweza kuyapata kule Ghana.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mechi za Yanga mashabiki wa Simba tunaangalia. Mechi za Simba shabiki wa Yanga anaangalia. Hii iko wazi. Wakubali wakatae. Na kipindi mimi naangalia ile sehemu mpira, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kinachoendelea. Unamwangalia shabiki wa Simba unamuona kabisa anaumia kwamba Yanga anahujumiwa. Wewe ogopa shabiki wa timu nyingine anasema mnahujumiwa. Sio kitu kidogo. Sema nataka nimfungulie kodi. Semaji iko hivi, kwenye hamasa zijazo ukizingatia ninachokwambia uwanja unajaa.
Hebu mpe hiyo kipi ambacho anapaswa kuweza kukizingatia.
Yaani semaji, narudia tena, akizingatia hili nalolisema sasa hivi, Benjamin Mkapa hata viwanja viwili vinajaa.
Simba hii ambao mashabiki wanasema wamesusa.
Simba hii akizingatia, lengo tu azingatie, ule uwanja unajaa hadi na shamba la bibi.
Acha utani.
Wana moyo.
Uliona ile mechi kwanza, mechi ya mwisho ile?
Hawanizingatii. Wakinizingatia kwenye hili, cha kwanza kabisa viingilio bure.
Viingilio
bure kama Moze Katumbi. Kwa mashabiki ni bure, lakini kwa Mo ananunua siti zile. Inakuwa sio bure hapo. Unaibadilisha kidogo. Cha kwanza viingilio bure.
Bure kabisa.
Bure watu 60,000, Mo ana hela ya kununua. Kama Moze Katumbi kanunua, yeye anashindwaje?
Lakini kama inakuja hivi.
Kwanza kiingilio bure. Alafu cha pili, ushanielewa? Asemaje atakaye kuja uwanjani yeyote getini anapata 10,000 ya nauli.
Sasa unaitia tena, umeitia klabu hasara ya kiingilio bure, unaitia tena hasara ya nini?
Hiyo sio hasara kwa Mo. Mo ni bilionea, Mo ana hela. Akiamua kufanya, wewe unataka uwanja ujae. 10,000 mlangoni ya nauli.
Bwana, mimi naona kama hiyo ya kiingilio bure kama inatosha hivi.
Haitoshi. Kiingilio bure watu wanaweza kasusa. 10,000 mlangoni ya nauli.
Ushaonaga ile mechi ya TP na Al Ahly waliocheza na Al Hilal. Walicheza pale uwanja ulifurika sana. Sasa Simba ukisema ile goma bure
Sasa sikiliza, sasa unanogesha, unatia na 10,000. Alafu kuna zile jezi ambazo zilikamatwa zile swi pisi 100,000. Alafu unasema kila mshabiki atakayekuja uwanjani ataondoka na jezi ya Simba kama shukurani kwa kuja.
MCHOME unataka hasara kwenye timu MCHOME.
Hasara tulizonazo ni kubwa za kusajili. Mbona kuna wachezaji wamesajiliwa wako benchi wanakula mamilioni ya hela. Wako benchi na hawajacheza mechi hata moja. Hiyo ni hasara kwa Mo. Hata B moja amalizi. Hamasa.
Hamasa.
Msemaji ukizingatia hili tiketi bure, mtu anapewa nauli na jezi kwa usumbufu. Yani jamani, jezi hapa, asanteni kwa kuja. Uwanja unatapika ule. Lakini akipuuzia akatembea na kispika mtaani kuhamasisha, wataingia watu watano pale.
Anasema yeye wakirudi akitua Tanzania anaanza kule Mbagala na aendi bila sijui scout, bila sijui mgambo, yeye kama yeye anaanza kule.
Asipuuzie, wanasimba wana maumivu. Yaani kudharau walichokisema ni makosa. Yeye azingatie tu chini chomwambia. Yaani hii hapa hamasa unaweza ukaifanyia chumbani. Usitoke hata nje, umekaa zako ndani jamani, atakayekuja na kula 10,000 kiingilio bure na jezi anapata.
Full house.
Baba, viwanja viwili vinajaa.
Kama inakuja hivi.
Mimi sinakwambia, sisi ni watu wa football. MCHOME ni mtu wa football na tatizo lao wananipuuzia. Mimi ni mtu wa mpira, wafanye hivyo waone. Pale semaji kwanza angerudi kwenye form kwanza. Sisi ndio timu ya kwanza Tanzania kuwalipa mashabiki wetu kwa kuwasumbua. Unaona inavyokuja hiyo? Unaona inavyoingia akilini hiyo?
Unataka kuifilisi klabu MCHOME.
Nisikilize, kuna kumfilisi klabu na kuna kumfilisi tajiri. Hii hela anaitoa tajiri, haitoi klabu. Mwanangu Mo ni young billionaire in Africa, tajiri namba 1 Tanzania. Yaani hiyo hapa hata Mo Extra ile iliyowekwa bango ile, hela zake. Hii Mo Extra hii. Hela zake hadi chenchi na baki, mauzo ya siku moja tu. Achio tu mauzo ya Mo Extra ya siku. Haya, nendeni kafanyeni hamasa. Kudadadeki 10,000. Watasema tunajaza uwanja, lakini sisi tumeshinda uwanja. Kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, na Simba inavyofanya vibaya, unadhani kuna mshabiki ataenda kulipa tena kiingilio pale?
Tunasusa mechi.
Walisema ile mechi tu ya Suluhu walisema wanasusa.
Mechi tu ile tulisuluhu na ASEC Mimosas hapa. Watu walisema tunasusa hatuji uwanjani. Tumeenda nani kule Jwaneng Galaxy tumesuluhu. Tumeenda Wydad tumepigwa. Unadhani kuna mtu atakayekuja kujaza uwanja hapa atoe hela yake?
Huenda hii pila la kocha Benchika likaweza kuwarudisha wachezaji lakini pia mashabiki, kwa sababu wanasema kiwango ambacho kimeweza kurudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Simba ambayo ni mpya, imezaliwa upya.
Bana, kwanza nashukuru kwa kumsaidia kwa sema pila Gamondi. Ulikuwa unasema pila la Gamondi. Hebu Ameanza pila la Benchika.
Pila Benchika.
Tuendelee kwenye mada. Nishakwambia hivi, kucheza mpira mzuri na kufungwa sawa ni sawa sawa uchukue maji na unga uchemshe useme utapata uji bila sukari. Ni kuchemsha maji na unga tu, yaani hamna ladha yote unaipata. Yaani kwa hivi kucheza mpira mzuri sawa, lakini makundi kinachohitajika ni pointi.
Lakini wale wa upande wa pili kule ambao huwa nawamwagia sifa nyingi wanacheza kabumbu safi, lakini hapati point, unasema wao wamecheza na walistahili.
Sawa, lakini hatua waliopo wenyewe Yanga mwenyewe washasema target yao ilikuwa makundi, wenyewe washatimiza target yao. Sisi target yetu ilikuwa ni nusu fainali. Tutakavyoanza kusua hatua ya makundi hata robo hatujafika. Mimi sikufichi, cha kuzingatia kikubwa ni hili swala. Anasema hamasa, kiingilio bure, mtoe 10,000 10,000 za nauli na mbona nimekumbuka. Oya, CCM kwenye kampeni wanafanyaje? CCM kwenye kampeni wanafanyaje? Wanatuma magari. CCM
Si huwa wanatumia nauli zao?
Wanatuma magari kwamba bana shina ili hapa mnapelekewa mabasi. Mbona anakujaga CCM anakuja anatupakia anatupeleka kwenye nani?
Kwa siku hiyo kuwe na mabasi ambayo yanakuja kukusanya mashabiki wa Simba.
Jamani, yani kama Mo anaamua una kodi hata magari mtaani. Magari yatembee, akusanye mashabiki wapeleke uwanjani. Na unatangazia gari itakuwepo labda Mbezi Mwisho, Costa 5, Mbagala Costa 7, si wapi Temeke Costa 5, wapi magari yawe hivi. Na mkifika getini mnakula 10,000 10,000 na jezi. We ule uwanja ni mdogo. Mimi nakwambia uwanja wa kwa Mkapa ni mdogo. Wakipuuzia jukwaa moja alijai.
Vipi kama mkijaza uwanja alafu
Tukijaza uwanja tukafungwa, uongozi utakuwa ushatimiza majukumu yake. Hayo ni majukumu ya benchi la ufundi na wachezaji. Tunasema mwekezaji na uongozi umetimiza majukumu yake. Uwanja umejaa, kila mtu kala 10,000 10,000. Haya, tunakuja kila mtu kala jezi. Unajua 10,000 mara 60,000 ni milioni 60. Sasa milioni 60 kwa Mo ndugu yangu si hela ya kwenda kunywa bia hiyo.
Milioni 60 usajili unakuja. Kwa nini msitafute kifaa kingine ambacho
Sasa we milioni 60 sasa hivi kuna mchezaji wa Simba akasajiliwa milioni 60. Pesa ndogo sana kwa tajiri. Milioni 60 hata mchezaji mmoja asajiliwi. Anatenga milioni 60, anatenga na jezi.
Tuachane na hilo mchome la hamasa. Ahmed Ally kama ataona linafaa basi ataenda kuchukua ushauri wako. Tuje hapa kwenye unavyoona ule msimamo. Mmepinduliwa, unaweza ukasema watu wanasema mtaani kwa mganga kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba. Upande wa pili, yani Simba na Yanga kuna vilio, wote hawachekani, alama mbili, lakini pia wanaburuza mikia. Unaziona wapi hizi klabu? Nani ambaye unaona anaenda kupenya na nani ambaye unaona anaenda kuaga mashindano?
Wahenga wana usemi wanaosema anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Anayecheka mwisho ndo anayecheka sana.
ndo anayecheka
Unajua ukimwangalia Yanga naweza kasema yeye ana afadhali kidogo, yeye ana afadhali kwa sababu ratiba yake haiko tight kama yetu. Na ukiangalia kundi lake lina afadhali, sio kama kundi letu. Unajua before makundi kuanza tuliamini namba 1 Wydad, namba 2 Simba, namba 3 ASEC, namba 4 Jwaneng Galaxy ndo anashika mkia. Lakini imepigwa nyuma geuka mpaka sasa hivi hakuna timu kwenye kundi ambaye ana uhakika wa kumfunga ASEC Mimosas. Hayupo. Hajawahi na hatokuja mtu kumfunga. Kwa hiyo sasa Wydad ashapiga hesabu akaona kwamba huyu ASEC hatumuwezi. Tunahitaji pointi 3, pointi 6 za Simba. Yaani Wydad anahitaji pointi 6 kwetu.
Kwa hiyo amechukua 3 na hapa da ana 3 za kwake.
Ashachukua kwanza tayari kiungo wetu Putin hachezi mechi ijayo. Unaona ana kadi za njano 3. Kwa hiyo Putin pale kati hayupo. Advantage ya kwanza wataitumia. Kitu cha pili watamweka Mzamiru pale. Sio kiungo mbaya lakini naye age imeenda.
Kiungo punda yule uzoefu.
Uzoefu sasa kazi na umri.
Umri na wewe Mzamiru umeenda sana. Haya, unakuja ukija pale mbele ndo kama yale yale. Hayaeleweki mauzauza. Kwa hiyo Wydad atahitaji achukue pointi 6 kwa Simba. Yaani mechi ijayo Wydad ndo anacheza na refa. Si yuko ugenini? Anacheza na refa.
Sio wewe wa nyumbani unacheza na refa.
Wewe kama tajiri atashindwa tu kutoa 10,000 za hamasa, ataweza kumlipa labda milioni 500 refa. Kama 10,000 za hamasa atashindwa kutoa na kuwaita watu waje uwanjani, labda refa atake milioni 300 atatoa. Niacheni masiala. Kwa Wydad cha kwanza atacheza na refa ile mechi. Sasa anahitaji zile point 3, ataambia filimbi nyingi ziwe kule. Na ukiangalia wachezaji wengi wa Simba wana njano njano. Kwa hiyo atajitahidi hiyo mechi zikae na nyekundu.
Nyekundu kabisa.
Ile game ya kule niambia ina penalty na itokea. Kwa hiyo mechi ijayo ya kwa Mkapa lazima iwe na kadi nyekundu. Lazima Wydad avuke. Wydad yupo kwenye makundi yani, lakini anagombania tuzo ya klabu bora Afrika. Yupo top 3, afu atoke makundi kweli? Hatokubali. Kwa hiyo Wydad atahitaji pointi 6 na katika hizo 6 tayari ana 3 mkononi. Kwa hiyo mlima uliobakia kwake ni rahisi, na tusipokuwa makini Wydad makundi ataisha anaongoza kundi.
Wydad huyu huyu.
Kwa sababu Jwaneng Galaxy Wydad lazima amkazie achukue pointi 3. Yaani hizi mechi Wydad haitohusisha quality wala nini, ni mwenye ubavu.
Hili kundi ambalo wewe unaona nani anachomoka pamoja na Wydad, kwa sababu moja kwa moja umeshampa nafasi ya kuweza kuondoka.
Hili kundi anayeanza kaenda robo finali ni ASEC Mimosas na Wydad.
Jwaneng na Simba.
Jwaneng na sisi labda tujipange msimu ujao. Aso kwa ubaya. Aso kwa ubaya ni mambo ambayo yako wazi. Wale jamaa Wydad imeamka. Unaambiwa Wydad mechi 17 hajawahi kucheza mpira kama aliocheza jana. Jana amepiga boli moja hatari. Na Simba na sisi tunaambiwa si mechi 12 na Simba jana amepiga boli moja hatari. Unajua kwa nini imekana na boli hatari? Vibonde wawili wamekutana. Ile mpira ilikuwa sio ya quality, wale butua butua vibonde wawili wamekutana.
Kwa hiyo kiwango cha Simba jana hujakikubali kabisa.
Kile kiwango nilitamani, unajua huwezi kumsifu labda mwanamke wako ni mzuri kwa wanawake wabaya. Ili umsifu mwanamke wako mzuri msimamishe na pisi ndio unamuona, unaona mwanamke wangu anaonekana hapa. Kwa Simba huwezi kumsifu Simba ni mzuri kwa Wydad. Wydad aliyechoka. Simba tungeona ubora wake kwa ASEC Mimosas. Tungesema kweli hii Simba imekiwasha. Ikicheza na ASEC inafyata mkia. Ikicheza na Jwaneng Galaxy mkia katikati ya mapaja. Ukicheza na Wydad mkia unasimama. Ina maana umeona Wydad huyu ni mdhaifu. Kwa jana, mechi ya jana ilikuwa ni wadhaifu wawili wameoneshana ubabe na Simba amekuwa kibonde cha kundi kwa sababu Wydad hakumfunga mtu yoyote kwenye kundi zaidi ya Simba.